Mwangalizi akamwambia Yakobo, nimesikia baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimesikia baba yako akimwambia kaka yako aende amtafutie nyama mzuri ampikie ale kabla hajafa. Sasa mwanangu, wenda unitafutie mbuzi wawili. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Hao mbuzi wenda unitafutie wazuri laini, nimtengenezee baba yako chakula, baadaye mpelekee akubariki.
Amen.
Yakobo akasema, mama, nataka kuniweka kwenye mtego. Hii baraka kuliko iwe baraka itakuwa laana, kwa sababu nitaonekana muongo mbele ya baba, kwa maana kaka yangu ana manywele, mimi nina mwili laini. Baba atakapojua ya kwamba ni mimi Yakobo na si Esau aliyemwambia aende akatafute nyama akale, itakuwaje? Si nitapata laana? Baba akamwambia no, wewe nisikilize tu, tii, kwa maana hiyo laana ambayo unayoisema nakubali iwe juu yangu mimi.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwangalizi huwa anakubali lawama. Mwangalizi anakubali dharau. Mwangalizi anakubali matukano yote. Mwangalizi anakubali kila kitu, ili maadamu wewe ufikie hatima ya baraka zako, ufikie hatima ya baraka zako, ya maisha yako, ya kila kitu. Hii ndiyo tabia ya mwangalizi ambaye anayepeleka watu kwenda mbinguni. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sio kwa sababu wamekusema wamekutukana jua fulani na muacha.
Amina.
Kubali yale yote ili umsukume mtu kwenye baraka zake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yakobo alifikia hatima ya baraka zake kwa sababu ya mwangalizi aliyekuwa anasimama mbele yake. Pamoja Mungu aliongea na Yakobo, aliongea Yakobo ni mbarikiwa. Yakobo bila Rebeka angekosa hizi baraka. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Amina.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amina.
Amina.
Oh, mimi imeshaandikwa, imeandikwa. Hizi ni baraka tu zimeandaliwa, sio kusema kwa sababu sijui waliomba, si kwa sababu tulikuwa kwenye mkesha, si kwa sababu tulifunga ndio maana hizi baraka nimepata, niliomba, nilifunga. Kwa nini haukubaki nyumbani kwako siku zote, ubaki ukajiombee ubarikiwe? Wa kiroho au wa kimwili? Angalia hapo mtumishi wa Mungu, soma Luka 6:39 hadi 41. Mwangalizi asiwe kipofu na asiwe kiziwi. Eli angekuwa kiziwi asingesikia sauti, asingesikia Samuel anasema nini na akamwelekeza amwitikie Bwana. Soma mtumishi wa Mungu.
Luka 6.
Luka sura 6 mstari wa 39 hadi 41.
Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano huu, Je, kipofu anaweza kumwongoza kipofu mwenzake?
Linasema nini? Akawaambia mfano huu. Je, kipofu anaweza kumuongoza kipofu mwenzake?
La, wote wataanguka shimoni.
La, wote wataanguka shimoni.
Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, lakini kila mwanafunzi akishahitimu huwa kama mwalimu wake.
Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, lakini kila mwanafunzi akishahitimu huwa kuwa kama mwalimu wake.
Kwa nini wakiona kibanzi jichoni mwa ndugu yako?
Hadi 41.
Ndio hiyo 41.
Ndiyo.
Kwa nini wakiona kibanzi jichoni mwa ndugu yako na papo hapo huoni boriti iliyoko jichoni mwako? Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema Yesu akatoa mfano akasema ya kwamba kipofu hawezi kuongoza kipofu mwenzake. Wote watatumbukia wapi? Shimoni. Maana kama kuna kipofu lazima pawe anayeona ili amuongoze.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kitu cha kwanza ambacho wachawi huwa wanafanya, kitu cha kwanza wachawi wanapofanya wakiingia katika kanisa la Bwana, lazima waue macho ya Mungu ndani ya kanisa. Wahakikishe wameua viongozi wa kanisa, manabii wa kanisa wamewaua kiroho ili wasione tena. Maana wanapokuwa hawaoni na hawasikii, watu wa Mungu watafanya maelekezo wanayoyataka na wale wanaoyataka wale watu wataanza kuyafanya ndani ya kanisa, kwa sababu watakuwa wameua macho. Maana neno la Mungu linatuambia kwamba aseme mahali pasipo na maono watu hawawezi kujizuia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, je, tumetenda dhambi? Je, kuna watu wamewakwaza? Je, kuna watu wamewafukuza? Je, kuna nini imetendeka? Lakini nimekuja kupata majibu ya kwamba 90% ya wanaoondoka wanaondoka kwa sababu ya mambo yao, maana wanajua mambo yao walioyafanya yatatambulika, yataonekana. Wengine wanarudi Misri, wanaenda nyonya huko, na akishaenda Misri kunyonya huko anaogopa kurudi Kanaani kwa sababu anajua watamwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana nafasi ya mwangalizi katika kanisa, ndani ya nyumba ya Bwana, lazima hata wewe ambao unaangaliwa pawe na ushirikiano.
Amina.
Ushirikiano wa Rebeka na Yakobo ulifanya Yakobo afikie baraka zake.
Amina.
Ushirikiano wa Esther na Mordekai ulifanya Esther awe malkia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio umezaliwa na baraka, ndio umesoma, ndio unajua kufanya biashara, ndio unajua kutafuta, ndio una sura nzuri, kila kitu unacho, lakini kwa sababu Bwana amekuleta ndani ya nyumba yake, sikiliza ili ufikie baraka zako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unaweza ukawa kila kitu, lakini bado Bwana anataka utembee katika kusudi lake ili ufikie zaidi.
Amina.
Simama mahali ulipo. Nafasi ya mwangalizi ndani ya nyumba ya Bwana kwa watoto wa Mungu, na nafasi yako wewe Mkristo. Pamoja mambo ni mazito, pamoja mambo ni magumu, lakini sikiliza, haikuwa mwepesi ukae sehemu mwaka mmoja na miezi 6 hawajui kabila lako. Haikutosha uolewe na mwanaume hajui kabila lako na taifa lako. Haikuwa kwepesi, ilikuwa kipindi kigumu, lakini kwa sababu Esther alikuwa na mtu nyuma yake na alisikiliza, alifaulu. Maana leo tukitaka kuoa, wewe tunaanza kabila gani? Unafanya wapi? Wewe mwambie tu mimi sifanyi kokote, hata unafanya kokote. Mwambie mimi nafagiaga kanisani. Ndio vile wanaanzaga vijana, unafanya wapi? Ili ajue atakuchuma vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wengi sasa hivi ni kuchuma na mabinti wengi sasa hivi ni kuchuma. Hiyo siku tu ulimwambia nakupenda, anaanza kuambia mdogo wangu anaumwa. Mjomba anasafiri. Sijui tumepata shida ile ile siku. Mwambie Bwana Yesu nisaidie. Mwambie Bwana Yesu niwezeshe ili nitembee katika kusudi lako nipate kufikia hatima ya maisha yangu. Yusufu aliota ile ndoto ya kwanza wanamuinamia, alikuwa hajui tafsiri yake. Baba yake ndiye alimpa tafsiri. Mimi na ndugu zako inamaanisha ipo siku tutakuinamia. Juu Yusufu alijua kumbe ndio maana ya ndoto hiyo. Unaweza ukawa na ndoto, unaweza ukawa na vipawa na nini, ukakaa navyo na ukafa navyo na hakuna sehemu uliwahi kufika. Na utatoka unavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani unafikiri hapa Tanzania au Dar es Salaam hakuna wacheza mpira wazuri wanashinda Mayele?
Amina.
Nani awafikishe sasa Yanga? Nani awafikishe? Lazima wawe mwangalizi. Wapo wazuri. Yawezekana hata na huko hapo unajua. Lakini nani atakufikisha? Kwanza mtaani kwenu hujulikani. Naona mtu wa kukujulisha. Hauna mtu wa kukupeleka, hauna mtu wa kukupeleka. Esau alipelekwa. Yakobo alipelekwa pamoja, aliambiwa tumboni, lakini alipelekwa. Mwambie Yesu nisaidie. Wewe ni mzuri, wewe unajua kutafuta, wewe umesoma chochote kile, lakini sikiliza unaambiwa nini. Tii. Tii itakusaidia kufikisha kwenye baraka zako zaidi. Bado haujafika pale ambapo Mungu alitarajia ufike. Lakini wewe tatizo ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe bado umeanza kucheza, unaanza kucheza na bado mfalme hajakukubali. Pamoja uko Ikulu. Unajua kuna watu wako Ikulu hawajawahi kuonana na rais. Lakini anakuambia anafanya kazi wapi? Ikulu. Lakini hajawahi kukaa na rais. Hata kwenye msafara hajawahi kusogea. Ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu anaweza. Ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu anaweza. Ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu anaweza. Ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu anaweza. Ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu. Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu. Weka mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, leo niko mbele ya uso wako, ninahitaji unisaidie, ninahitaji unisaidie. Ee Bwana, ili nifikie baraka zako, nipate kutii yale ambayo ninayoambiwa kwa ajili ya kusudi lako. Nisaidie Bwana, unisaidie Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila roho zozote zinazonifanya nisitii neno lako, nisitii neno lako, nisitii neno lako, leo leo nakemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuikemea ile roho ambayo inakutoa katika kusudi la Bwana. Anza kuikemea ile roho ambayo inakufanya usitii neno la Bwana. Usitii yale ambayo unaambiwa. Omba, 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 omba. Omba, omba.
Bwana amesaidia watu wako, acha nisaidie ili nifikie maagizo yako.
Weka mkono wako juu mmoja na mwingine ukiwa umemshika jirani yako ambaye yuko pembeni yako, mshike. Watumishi wa Mungu hapana. Watumishi wa Mungu mtasimama hapa mbele, wengine watasimama nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamoja wasimame hapa mbele, wengine wasimame nyuma. Watakuwa shahidi, wapakwa mafuta wa Mungu watakuwa shahidi kwa neno hili ambalo nimetii na kuimaliza leo. Wawe mashahidi mbele za Mungu na mbele ya taifa la Mungu, kuendelea kuinua kanisa la Mungu, kuendelea kuinua kanisa la Mungu mbele ya mikono ya Bwana. Wengine watumishi wakae nyuma. Kila yeyote mtumishi alikuwa na maiki ashike maiki, tutaomba kwa ajili ya taifa la Mungu. Nyinyi mtakuwa mashahidi wa neno hili na kumwambia Bwana, tulisikia vile ulivyomtuma mtumishi wako. Tunahitaji Bwana, saidia watu wako katika yale ambao wameambiwa wayafanyie kazi, na sisi kama mashahidi wako Bwana tunawakabidhi mikononi mwako, ili pasiwepo kitu chochote cha kuwazuia, pasiwepo kitu chochote cha kuwafunga, ili wasiyafanye mapenzi yako. Kwa maana Bwana wewe ndio unajua kwa nini uliwaleta Nayothi. Kama ulijua kwa nini uliwaleta Nayothi, ili wapokee baraka zao, ili wapokee mafanikio yao, wawezeshe. Tuombe watumishi wa Mungu, tuombe. Na sisi tukiweka mikono yetu juu, na ukimshika jirani yako aliyoko pembeni yako, mshike mkono mmoja, mshike mkono mmoja ashika jirani yako, mwingine weka juu. Na watumishi wa Mungu wakiweka mikono yao juu wakiomba. Omba kama vile Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, kama vile nilivyosema. Omba watumishi wa Mungu.
Baba,
Mungu wetu uliye hai Jehova, nalibariki na kuliinua jina lako kwa wema na fadhili zako. Taifa lako li mbele zako Bwana mchana leo. Baba, mtumishi wako ni mzuri kusema na watu wako, amefikisha Bwana ulio ujumbe wako, amefikisha yaliyo maagizo yako, kama vile mwangalizi kwa ajili ya kundi hili. Baba, watoto wako wamepokea mchana leo, sisi watumishi wako kama vile washahidi ambao tumeshuhudia mchana leo. Baba, ujumbe huu ukifika
Na maneno ya mwangalizi.
Asante Yesu.
Haleluya.
Tutaketi.